Unajua ndugu yangu,
Yeah.
yaani kitu mimi nashindwa kuvumilia.
Kwa nini?
Sasa mimi nitavumiliaje? Naona mwanamke wangu anaolewa, wewe ungekuwa ungeweza?
Mwanamke wako?
Wewe ufahamu kama mimi Rachel ni mwanamke.
Sikiliza bwana. Yule mwanamke sio mwanamke wako. Sema alikuwa mpenzi wako.
Sasa si ndo wangu, kwani hapo maana yake mimi nimaanisha nini?
Lakini sasa yule mwanamke tayari anaolewa.
Vipi sasa wakati mimi bado nampenda? Yaani wewe kitu mimi
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo kanisani. Wanataka kufunga ndoa muda si mrefu. Kwa hiyo ndio unashindwa kuelewa kwamba ni unasema mke wako kivipi yani.
Kwani sina hata kucheka kipingamizi? Yaani kanisani pale nyingine nasema pale huyo ni mke wangu, ni mwanamke wangu. Hamna ndoa tena pale.
Nisikilize bwana, utaharibu.
Sasa mimi nataka niharibu, kwani mimi nataka waoane? Mimi si lengo langu ni kuharibu.
Sikiliza, unajua wale wa Kristo. Ukishaenda ukafanya fujo pale, yule tena hataweza kuolewa.
Ndio lengo langu sasa.
Wewe sasa utafaidika nini hapo?
Nitafaidika kivipi wewe unaongea nini mwanangu?
Hapo ndo unapoharibu bwana. Alafu mimi hapo unanichanganya bwana. Wewe ulikutana vipi ukamharibia mtu maisha?
Sikiliza, mimi naenda kuzuia ile ndoa. Mimi siwezi kukubali.
Shauri yako bwana, mtajuana wenyewe. Ila ujue unachokifanya hicho kitu utakuja kujutia ujue.
Sawa mimi.
Utakuja kujutia nakwambia. Marafiki kama hao ndo waga sitaki kabisa kuwa nao karibu hapa. Wewe vitu gani kama hivyo bwana?
Yesu!